Yako ifanye kazi, watu wakajenge, na neema ya Bwana isimame pamoja nawe. Unaweza ukaniambia, unafahamu, mimi napenda kufanya kazi, lakini mimi jamani, titi langu hili wamesema lina matatizo operation, mimi na operation ya tumbo, mimi hivi. Kama ni hayo, tutakuombea upone ukafanye nini? Nitatoa mifano miwili kabla ya kuomba hiyo blessing. Sema amen. Okay, ni nani katikati yetu ameandikiwa operation? Unalo tatizo? Simama mama. Njoo, njoo. Inuka, inuka mama. Umeandikiwa operation. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hapa neema, hebu njoo hapa juu. Njoo, simama hivi, alafu geuka angalieni kule. Nyinyi ni wahudumu sio? Kaeni nyuma yao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi kampeni yangu mkafanye nini? Kazi. Mungu anaenda kuyamaliza yote. Ni operation ya nini mama yangu?
Niliambiwa nina uvimbe hapa.
Unasikia maumivu eh? Tangu lini? Aya, huyo ana maumivu hapa hivi. Umejenga nyumba ngapi? Una kiwanja. Mungu amekubariki watoto wangapi?
Wanne.
Watoto wanne. Kwanza yeye anatubu, sema amina. Kwa kuanza kuzaa kufikisha watoto wanne na bado ana kiwanja akieleweki. Unajua ne? Hiyo ni kosa. Kwa sababu huyu anatakiwa ajenge nyumba 5 ili afike kwenye level. Lazima aweke urithi. Unanielewa? Amen. Piga magoti hapo, mwambie Mungu ninaanza upya na wewe, nipe afya njema. Piga tuangalie kule madhabahuni. Piga magoti, ongea naye. Yeah. Yaani anaambia tu Mungu, niliwahi kuzaa kabla sijajenga nilikuwa sielewi, naomba unisamehe. Na akitamka tu neno hilo, uvimbe wote umeondoka fresh, anaenda kufanya kazi, utaona anajenga majumba. Na hakuna mtu yoyote ataenda kumsumbua. Neno la Mungu liko hai. Haleluya. Neno la Mungu liko nini? Liko hai. Sema amina. Amen. Asha muinue huyo. Tunaenda taratibu tu. Na watu wa Dar es Salaam wakishaanza kuona miujiza hawachezi mbali. Amen. Amen. Sogea wewe, usikae kwa huku, unakaa nyuma yake hapa. Amen. Ili usivuke. Aha. Weka mkono wako juu. Sema asante Yesu kwa kunibariki watoto.
Asante Yesu.
Nasema asante.
Nasema asante.
Leo hii nimeelewa maandiko.
Leo hii nimeelewa maandiko.
Mimi na mwenzangu tulitakiwa kujenga kwanza na kuwa na mali na kuweza kuendelea na uzao.
Mimi na mwenzangu tulitakiwa kujenga kwanza na kuwa na mali, kuweza kuendelea na uzao, lakini
Lakini kwa kutokuelewa neno nilianza vice versa. Sasa leo natangaza kuanza upya.
sasa leo ninatangaza kuanza upya.
Yesu wangu na Mungu wangu, nipe afya njema.
Yesu wangu na Mungu wangu, nipe afya.
Amen. Hongera. Amen. Hala. Tafuta ngoja kwanza, tafuta.
Hamna baba, hamna imani
Hebu kimbia. Kimbia mpaka pale nakurudi, kimbia. Fanya kimbia, angalia. Angalia huo mwili, inama chini, fanya kama unadeki, kama unadeki, kama unadeki. Niangalie mama mwanangu. Fanya unadeki, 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 amen. Inuka tena. Amen. Unasikia tena?
maana hata leo asubuhi
Umeona? Hivi mnanielewa ninachosema? Ndio maana nasema mnaenda kusiniangalie kwa huruma. Mkafanye kazi. Nipe mkono mwanangu. Mungu akakubariki na Mungu akabariki uzao wa tumbo lako. Nenda ukafanikiwe katika mambo yako yote. Haleluya. Hiyo ni notice kwa wote wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Unaambia Mungu, nataka kwenda kufanya kazi.
Nataka nikafanye nini? Mama yangu, kwa nini unasumbuliwa mama?
Nasumbuliwa na kizazi
Kwa muda gani?
2003.
Oh, pole sana. Hospitalini walisema nini?
Nilienda hospitalini wakasema ile kizazi kinatakiwa kitolewe. Kilikuwa kinatoka.
Unasikia na maumivu nasikia eh?
Nilikuwa nasikia na maumivu.
Pole sana. Mungu amekubariki watoto wangapi na wajukuu wangapi?
Nina watoto 7 wa uhai, lakini watatu wamekufa.
Amina, amina. Na Mungu amekubariki ulijenga nyumba ngapi?
Nimejenga nyumba 2.
Mbili. Sema amina. Amejitahidi kajenga mbili, lakini ilikuwa bado ni chini ya nini? Ya kiwango. Mzazi mwema huweka urithi mpaka kwa watoto. Yaani hapo ndio naongea na wewe, uko salama hapo. Mwambie jirani yako una nyumba ngapi? Una nyumba ngapi? Ninaudhi watu leo, ninaudhi watu leo. Ninaudhi watu leo. Amen. Mimi nataka mama yangu atapiga magoti pale amshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wake na wajukuu, sema amina. Alafu anamwambia Mungu, naomba ukanitie nguvu nifanye jambo kwa wajukuu zangu. Kwa maana mzazi mwema huweka urithi kwa watoto wake. Sasa hata kama ni kansa kwenye uzazi inafanya nini? Inaondoka na kila kitu. Kwa sababu vitu vyote vilikuwa vinatokea, alikuwa hayajui maandiko. Na hilo ndio tatizo letu kubwa, watu wengi wanapotea, hawayajui nini? Maandiko. Ukiyajua maandiko tayari. Nataka mama huyu amwangalie Mungu, alafu aangalie wajukuu zake, alafu amwambie Jehova Shama, ninashukuru kwa watoto wangu na ninashukuru kwa wajukuu zangu. Rejesha ujao kama ngotai, mimi nataka nifanye jambo kwa wajukuu zangu. Uko tayari mama?
Niko tayari.
Piga magoti pale, ongea. Wakina Tomaso wanaangalia haya mambo vipi? Hakuna katikati yetu atakayeenda kufanya biashara asifanikiwe. Yaani nataka mkitoka hapa muwe kama fuko, sema amina. Wakuuza maji anauza maji, wakuuza ubuyu anauza ubuyu. Mtu kama hana akili nzuri, Jumapili una celebrate, unamshukuru Mungu na afya zenu zinakwenda kuimarika. Ninakwenda kuomba kwa ajili ya afya yako ili uweze kutumika. Uweze kutumika. Mwinue mama yangu. Hata kama ni kansa, kansa inaondoka yenyewe. Kwa Mungu usiende unaonyesha hali ya kuhurumiwa hivi. Mungu angalia kwanza sura. Anaangalia moyo uliovunjika na kupondeka. Sura yako ibaki original, ila moyo wako ndio uukunje. Mama, Mungu akubariki sana.
Asante baba.
Kwa hayo uliyoyaomba, Mungu amekupa mfuko mpya wa uzazi, amekupa mrija mpya wa uzazi wa kushoto na kulia, na mfuko wa uzazi, na hakuna tishio tena kwenye kizazi chako.
Amina. Amina. Asante. Amina.
Na ishara ni hii, gusa mwenyewe tumbo. Geuka hivi vizuri, lipinye tumbo lako vizuri, tafuta kila kitu. Mama anatafuta, anatafuta. Niambie mama, ipo?
Hapana.
Eh? Usikii? Asikii kitu chochote. Wakina Tomaso mpo hapo? Wangapi wanataka wafanikiwe kiuchumi? Nenda ukafanye kazi. Kama ni wafugaji, nenda ukafuge. Wakulima, nendeni mkalime. Nasema wakulima mkalime. Wafanya biashara ndogo ndogo mkafanye. Ubuyu ukauzwe. Samaki feri wakachukuliwe.